Wasanii wa Bongo Movie wakiungana na wadau wengine wa muziki wa maigizo na siasa kama vile Wema Sepetu, Sharo Milona na Mheshimiwa Halima Mdee na wengine wengi wanatarajiwa kuachia rasmi filamu yao inayojulikana kama Saila na kuizindua katika sehemu mbalimbali mikoani mwezi huu. Uzinduzi rasmi wa filamu hii utafanyika jijini Arusha tarehe 13, Morogoro tarehe 14, Dodoma tarehe 18 na kumaliza ndani ya jiji la Dar es Salaam tarehe 19 mwezi huu. Mapato yatakayotokana na uzinduzi huu yatatumika katika kuendelea kuchangia gharama za matibabu ya mwigizaji ambaye pia ni mume wa Stara Sajuki, ama kwa jina halisi Juma Kilowoko, ambaye afya yake inaendelea kuimarika siku hadi siku.
Maisha inatubamba si siri. Si siri.
Msanii Jua Kali wa nchini Kenya anajiandaa na albamu yake mpya na kwa sasa tayari ameachia single zake mbili zitakazokuwemo kwenye albamu hiyo. Albamu hiyo imepatiwa jina la Genge Yajayo, bado haijafahamika itachiwa lini, ingawa msanii huyo wa lebo ya Calif yupo kazini kuikamilisha. Nyimbo zake mbili alizoziachia ni za Baba Yao na Kuna Sheng, zitafuatia na track yake ya Sisiri ambayo amemshirikisha mkali Juliani. Pata kionjo kifupi na kitamu cha wimbo huu kupitia E-newz.
Shati imelalia God within. Hatujavunja law isipokuwa ya gravity. Tuna fly ni kaa tuliokota fedha moja kwa wing.
Mahakama ya rushwa ya nchini Uganda leo imempatia kifungo cha miaka 4 jela mwanadada mwenye maisha ya matanuzi Shanita Namuyimbwa aka Bad Black kwa kosa la wizi wa shilingi bilioni 11 za kampuni ya Dave Shan. Mahakama hiyo pia imemfunga mshirika wake Medis Sentongo miezi 18 jela, ambaye jana naye alitoa hatiani kwa kushirikiana kuibia kampuni hiyo ya Dave Shan. Kwa kawaida kifungo cha juu kwa kosa hilo ni miaka 14 jela ama faini ya shilingi za Uganda milioni 6.7 ama vyote kwa pamoja. Habari zilizotufikia kutoka kwenye tovuti za Nigeria zimedai kuwa wasanii nyota wa nchi hiyo Peter na Paul Okoye wanaunda kundi la P Square wamefiwa na mama yao mzazi. Mama Okoye amefariki dunia usiku wa jana baada ya kuugua, na awali aliwahi kupelekwa nchini India miezi kadhaa kwa matibabu baada ya kulazwa katika hospitali ya Yaba jijini Lagos. Mama Okoye alikuwa ni mhimili muhimu kwa wasanii hao na inasemekana amesaidia mno kuimarisha vipaji vya muziki vya kundi la P Square. Rest in peace Mrs. Josephine Okoye and my brothers P Square, be strong, life goes on.
It brings me joy.
Ni wangapi walotutangulia kwa mambo mengi ya kimia yusho, ni wachache sana tulobakia, tupendane tena tuanzie sasa hivi. Yeah, Jocelyn Jojo Noma, unaangalia E-Newz East Africa Noma, burudani ni sehemu ya maisha. Ha.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku hapa EastAfricaTV. Ni mimi Dominic Nyalifa. Kwa furaha sana. Nashukuru sana kwa picha zenu za Hala 5. Kwa kweli zinapendeza sana. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Wewe mtazamaji wa EastAfricaTV na msikilizaji wa East Africa Radio, mwezi huu wa Julai, ujumbe ni kwamba jivunie cha nyumbani kwa maendeleo ya taifa lako. Sawa? Na mimi naongezea yangu, charity begins at home. Okay, kama kawaida katika video Hala 5 yetu mimi nakukumbusha kitu kimoja. Tumeni video Hala 5 ambazo zina vituko. Mimi kila siku narusha vituko vyangu. Sasa mimi nakukumbusha tena kwa kituko changu kama hiki ama jinsi gani ya kuweza kutuma aina video Hala 5. Sio tu kila siku Hala 5 jamani, tunataka vituko.
Nakumbusha kitu kimoja kwamba tumepata picha nyingi sana za video hasa katika wiki zote ambazo zimepita kwamba watu wengi wanatuma video zao nzuri. Nataka niwahakikishe kitu kimoja. Hili zoezi unajua unafanyaje? Unachukua simu yako kama hiyo hapo, check mwenyewe simu yako. Unachokifanya una rekodi pap, unaanza kutuma salamu. Hey yo, naitwa Dominic Nyalifa, natokea pande za Sinza, Dar es Salaam. Natuma salamu kwa ndugu zangu, marafiki zangu wa Rwanda, Kenya, Uganda na vivyo simsahau Dennis ndani ya Sinza Dog Pound upo. Okay, na vivyo usisahau kuangalia E-newz ndani ya EastAfricaTV. Hey, unachokifanya ni kitu kimoja tu. Ukimaliza unaenda kwenye internet cafe yako karibu pale, waambie naomba nitumie hii video clip kupitia email yetu ambayo ni enews@eatv.tv. Bwana, isizidi sekunde 30, iwe pungufu zaidi hapo ili iende fresh. Okay, hii ndio burudani sehemu ya maisha. Usisahau, yeah, keep it 5.
E-newz imeletwa kwenu.